Assalamu alaikum. Tunaendelea kujifunza lugha ya Kiarabu kwenye kitabu chetu hiki. Leo tupo somo la 11, Ad-Darsul Hadiya Ashara. Ad-Darsul Hadiya Ashara, somo la 11. Somo hili ni muhimu mno, ni muhimu mno. Kuna mazungumzo ndani yake, ni mazungumzo ambayo ni mazuri, tunahitaji kujifunza ili hata tukienda sokoni, dukani, basi tujue namna gani tunaweza tukazungumza kwa Kiarabu tukihitaji kitu fulani au kuuliza kitu fulani thamani yake ni pesa ngapi, kitu hiki thamani yake ni pesa kiasi gani, utaulizaje kwa Kiarabu? Basi tutajifunza leo kwenye somo letu la 11. Hili somo letu mada yake inasema fisuqi, fisuqi, ndani ya soko au sokoni. Fisuqi, ndani ya soko au maana nyingine sokoni. Kwa hiyo kuna mazungumzo kati ya mteja na muuzaji. Kwa hiyo tutapata kujifunza vitu mbalimbali, ila napenda kuwashukuru wale wote wanaonifuatilia kwenye mitandao ya kijamii TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, wote wanaonifuatilia. Napenda kuwashukuru na mimi mtakuwa mnanidai deni kubwa mno. Nitajitahidi kutokatisha haya masomo, nitajitahidi kuboresha zaidi, nitajitahidi kwa kila njia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ili tuweze kufikia malengo, tujifunze lugha ya Kiarabu. Na ninawashukuru wale wanafunzi wangu ambao wamejiunga katika grupu la Telegram, nawashukuru sana kwa support yao. Kwa wale ambao hawajui ni hivi, nina magrupu Telegram nafundisha Kiarabu, grupu lingine nafundisha nahau. Grupu la Kiarabu nafundisha kitabu hiki hapa kinaitwa Durusu Lughati la Arabia. Tupo juzu ya kwanza, tuko mwanzo. Ni kitabu kizuri kama wewe unahitaji kuanza kujifunza Kiarabu, kitabu hiki basi kinakufaa sana. Na grupu lingine nafundisha nahau. Kitabu ninachofundisha ni hiki hapa kinaitwa An-Nahwu Alwadhihu. Sawa, tulisoma juzu ya kwanza imeisha, tumeanza juzu ya pili, ila wengine bado wapo juzu ya kwanza, wanaendelea kusoma, wana download zile video, wanasikiliza. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo haya magrupu yana gharama kidogo, unalipia, ukilipia unaungwa katika grupu kama la Kiarabu, kama la nahau, au kama unataka magrupu yote mawili unalipia huku na huku, unaungwa kwenye grupu. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi kiasi gani cha kulipia na maelezo mengine zaidi unaweza ukacomment chini. Kama bado haujajiunga kwenye grupu la Telegram, unaweza ukacomment chini, nitakutumia message DM, nitakutumia namba yangu kupitia DM, au wewe unaweza ukanitumia DM kwamba mimi nahitaji kujifunza nahau au Kiarabu, basi nitakutumia namba yangu ya WhatsApp. Kisha tutawasiliana WhatsApp, nitakupa maelezo zaidi ili tuweze kujifunza. Vitu ni vingi ambavyo tunatakiwa tujifunze. Kama hii nahau juzuu ya pili nilioanza nao, nimewaambia tukimaliza nahau juzuu ya pili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaongeza somo lingine la swarufu. Kuna somo linaloitwa swarufu, somo muhimu mno kwa watu ambao wanalijua somo hilo, wamesoma au angalau walisoma hata kidogo, wanafahamu umuhimu wake. Nahau somo muhimu, swarufu somo muhimu. Haya masomo yatakusaidia wewe ukisoma kuzungumza kwa ujasiri mbele za watu lugha ya Kiarabu, kwa sababu zile kanuni za lugha ya Kiarabu unazijua. Kwa hiyo kila unachokiongea utakiongea kwa kuchunga au kwa kufata kanuni. Lakini ukisoma tu Kiarabu hivi hivi bila kusoma nahau, bila kusoma swarufu, yani wewe utakuwa ukiongea unakosea kosea, au kama unafundisha kama ni ustadhi she, utashangaa unafundisha sehemu imeandikwa sehemu ya kasra unaweka fatha, sehemu ya dhamma unaweka fatha, basi unachanganya changanya. Sasa jambo hilo litakushushia heshima yako. Kwa watu ambao wanajua lugha ya Kiarabu wakikusikia alafu wewe ni shekhe, wanakushusha thamani, wanaona huyu shekhe, huyu ustadhi lugha ya Kiarabu bado hajui. Kwa hiyo karibuni sana. Sasa tunaanza somo letu. Somo letu ni la 11, mada yake inasema fisuqi, sokoni. Naam, tunaanza somo letu la 11. Hapa kuna mazungumzo au kuna mjadala kati ya bai'un na Husna. Kati ya huyu bai'un, bai'un maana yake muuzaji. Sawa, lakini mwanaume. Kama ni muuzaji wa kike anauza vitu anaitwa bai'a, bai'atun. Sawa, eh? Huyu ni muuzaji wa kiume bai'un. Na Husna, Husna ni jina la kike, ni jina maarufu. Kwa hiyo kuna mazungumzo kati ya bai'un, Muuzaji na nani? Na Husna. Bai'un anamkaribisha mteja wake ambaye ni Husna, anamwambia ahlan wa sahla ya sayyida, karibu ewe mwanamke. Ahlan wa sahlan ya sayyida, karibu ewe mwanamke. Ayu khidma, ayu khidma, unahitaji huduma gani? Ayu khidma, unahitaji huduma gani? Sawa, eh? Au nikusaidie huduma gani? Ndio hivyo. Kwa hiyo mtu kama wewe unauza, anakuja mteja, unaongea Kiarabu, unamuuliza ayu khidma, kwanza unamkaribisha ahlan wa sahla, karibu. Sawa, alafu unamwambia ayu khidma, nikusaidie nini au nikuhudumie kitu gani? Unahitaji huduma gani? Ndio maana ya ayu khidma, ayu khidma. Husna anajibu, yeye kakaribishwa naye anasema ahlan bik, ahlan bika, karibu. Uridu an ashtaria al-at'ima, ninataka kununua vyakula. Ahlan bika, karibu. Husna anasema uridu, ninataka. Uridu maana yake ninataka. An ashtaria, kununua. An ashtaria, kununua. Al-at'ima, vyakula. Vyakula vingi, kikiwa kimoja taam, taam chakula hiki kimoja. Al-at'ima au at'ima, vyakula vingi. Kwa yeye Husna ameenda sokoni kwa ajili ya kununua vyakula vya aina mbalimbali. Ndio amemwambia hapo, amesema uridu an ashtari al-at'ima, ninataka kununua vyakula. Haitoshi, sio vyakula tu, anaendelea wal mashrubati, na vinywaji. Wal mashrubati, na vinywaji. Wal fawakiha, na matunda. Wal fawakiha, na matunda, matunda mengi. Tunda moja linaitwa fakiha au alfakiha, tunda hili moja. Yakiwa matunda mengi unasema alfawakihu, matunda mengi. Kwa hiyo anasema Husna wal fawakiha, na matunda. Wal khadrawati, na mboga za majani. Wal khadrawati, wal khadrawati, na mboga za majani. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo Husna anataka nini? Kuhudumiwa. Kwa sababu yule muuzaji amemuuliza ayu khidma, ni kuhudumie nini au unahitaji vitu gani? Ndio Husna akaorodhesha vitu ambavyo yeye anavihitaji. Mwisho kabisa akasema wal khadrawati, na nini? Na mboga za majani. Muuzaji anasema, bai anasema tafadhali. Ili neno tafadhali, huyu ni mwanamke anayezungumzishwa. Angekuwa na muuzaji angekuwa anazungumza na mwanaume angemwambia tafadhal, tafadhal. Lakini hapa kwa kuwa huyu ni mwanamke, mteja wake amemwambia tafadhali. Ili neno tafadhali ni neno ambalo linatumika, maana yake inabadilika badilika kutokana na sehemu husika. Mfano kama hapa tutasema tafadhali, hapa anamkaribisha, sawa, anamwambia karibu, sawa, au hivyo anamwambia karibu au nunua, hivyo vitu vipo, ndio maana tafadhali. Sawa, anamkaribisha kwa maana kwamba hivyo vitu vipo, kwa hiyo uwanja ni wa kwake huyo mteja, achague anunue. Sawa. Na pia tafadhali, yani tafadhali, mfano mtu kakuomba kitu au anahitaji kitu, ukamwambia tafadhali, kama kipo hicho kitu, unamwambia tafadhali kwa maana kwamba nini hicho kitu kipo atakipata. Au amekuomba ruhusa, mfano mwanafunzi amemwomba ruhusa ustadhi, mwalimu anamwambia afwan ya ustadhi, samani mwalimu, astaadhinuka, na kuomba ruhusa, uridu an adhhaba, ninataka kwenda ilal hammam, msalani au chooni. Mwalimu kama anataka kumruhusu yule mwanafunzi atamwambia tafadhali, sawa, kwa maana kwamba nenda, yani anaruhusu, sawa. Kwa hiyo ndio hiyo tafadhali maana yake. Kwa hiyo hapa muuzaji anamkaribisha mteja wake na anamwambia tafadhali, kwa maana kwamba mlango nini, uwanja ni wako, karibu, sawa, kwa maana kwamba anunue vile vitu. Husna anasema kam thamanu dajaja, kam thamanu dajaja, kuku ni thamani ya kuku ni kiasi gani? Kam thamanu dajaja, thamani ya kuku ni kiasi gani? Sawa, au kuku ana thamani yake kiasi gani? Sawa, anataka kujua kuku anauzwa bei gani, thamani yake pesa ngapi? Ndio anauliza hivyo.
Kam thamanu dajaja. Bai'un, muuzaji anasema thalathuna alfa rubia. Thalathuna alfa rubia. Thamani yake huyo kuku ni nini? Ni rupia 30,000. Rupia 30,000. Sawa. Thalathuna alfa rubia. Rubia nini ndo rupia? Kwenye Kiarabu hamna herufi pa, p ile hakuna. Kwa hiyo tunaweka herufi ba. Rubia ndo rupia. Thalathuna alfa rubia, yani thamani yake ni rupia 30,000. Rupia 30,000. Thalathuna alfa manake 30,000. Ndio maana thalathuna alfa. Kwa mtu akwambia 30,000 unasemaje kwa Kiarabu? Au mtu ambia naomba 30,000, unaambia atini thalathuna alfa. Atini thalathina alfa. Naomba elfu, nipe 30,000. Husna anasema hadha laisa rakhiswa, bei hii sio rahisi. Katajiwa akauliza kuku thamani yake ni kiasi gani, pesa ngapi? Kaambiwa 30,000 rupia. Husna anasema hadha laisa rakhiswa, bei hii sio rahisi. Kwa hiyo hata wewe ukienda dukani, sokoni, kama bei ni kubwa umetajiwa, unataka kumwambia bei hii sio rahisi, yani kwa maana kwamba ni bei kubwa, unamwambia hadha laisa rakhiswa, bei hii sio rahisi. Sawa, unamaanisha kwamba hiyo bei ulionitajia ni kubwa. Hadha laisa rakhiswa, bei hii sio rahisi. Hadha ghalin, bei hii ni ghali, yani ni bei ya juu sana. Hadha ghalin, bei hii ni ghali, ni bei ya juu, expensive. Sawa, hadha ghalin, this is expensive. Wabikam hadha albasalu, Husna anaendelea kuuliza wabikam hadha albasalu, na vitunguu hivi kiasi gani bei yake? Wabikam hadha albasalu, na vitunguu hivi ni kiasi gani au vina thamani gani? Sawa eh? Wabikam hadha albasalu. Na hiyo bikam unaweza hapa amebadilisha tu ili wewe uweze kujua kwamba kumbe naweza nikauliza hivi, naweza nikauliza hivi. Hata hiyo dajaja kuku angeamua angeuliza bikam hadhihi dajaja, angeuliza bikam hadhihi dajaja, kuku huyu thamani yake ni kiasi gani? Angetumia hiyo bikam, lakini amebadilisha hivi ili nawe upate kujua kwamba kumbe unaweza ukauliza hivi au ukauliza hivi. Unaweza ukauliza kam thamanu dajaja au kam thamanu sukari, sukari kiasi gani, bei yake ni thamani yake ni ngapi? Au unaweza ukauliza bika mi sukari, yani sukari bei yake ni kiasi gani? Unaweza ukasema bikam au unaweza ukasema kam thamanu, afu mbele unataja hicho kitu unachoulizia. Kwa hiyo hata hapa angeamua angeuliza kam bikam hadhi bikam hadhihi dajaja, bikam hadhihi dajaja. Sawa, angeuliza hivyo, angetaka kwamba kuku huyu anauza kiasi gani thamani yake. Kwa hiyo ameuliza hapo wabikam hadha albasalu, na vitunguu hivi ni kiasi gani, unauza bei yake kiasi gani au vina thamani gani? Bai'un, muuzaji anaosema kilan wahida, kilo moja, kilan wahida, kilo moja, bitisati alafi rubia, bitisati alafi rubia ni rupia 9,000. Sawa, kilo moja ni rupia 9,000, hiyo kilo moja ya vitunguu. Bitisati alafi rubia ni rupia ngapi? 9,000. Husna anasema hal yujadu samakun, je wanapatikana samaki? Je, samaki wapo? Wanapatikana samaki? Hal yujadu samakun, je samaki wanapatikana? Muuzaji anasema yujadu, wanapatikana, walakin laisa twazaja, lakini sio samaki fresh. Sio kwamba labda ndo leo leo wametoka baharini wamevuliwa, wametoka mtoni wamevuliwa. Hapana, sio fresh. Twazaja yani laisa twazaja manake sio fresh, yani sio wapya wale samaki, kwa maana kwamba ni wa muda kidogo, ndio maana yake. Sawa. Kwa hiyo anasema yujadu, wanapatikana, walakin laisa twazaja, lakini samaki wenyewe sio nini? Sio fresh, sio wapya. Ama lahmu fatwazajun, ama lahmu, ama nyama, fatwazajun, nyama ni fresh ya leo leo, nyama ng'ombe kachinjwa leo leo, sawa.
Ama lahmu fatwazaju, ama nyama ni nini? Ni fresh. Husna anasema uridu lahman wa baidha, ninataka nyama na mayai. Uridu lahma wa baidha, ninataka nyama na mayai. Muuzaji anasema, anauliza hal turidina shay'an akhar, je unataka kitu kingine? Hal turidina shay'an akhar, je unataka kitu kingine? Husna anasema uridu kahawa, ninahitaji kahawa, wa shayan na chai, wa labana na maziwa. Uridu kahawa, ninahitaji kahawa, wa shayan na chai, wa labana na maziwa. Muuzaji anasema khudhi hadhihi, chukua hivi hapa. Khudhi hadhihi, chukua hivi hapa. Husna anasema shukran, asante. Bikam kulluha, hivyo vyote ni thamani yake ni kiasi gani? Anataka kujua sasa vitu alivyonunua pamoja na hiyo kahawa, si chai, maziwa na vile vitu vingine, mboga za majani nini huko nini, nyama, kila kitu alichonunua. Anataka kujua ni thamani yake kwa ujumla ni kiasi gani. Bikam kulluha, vyote ni kiasi gani, ni pesa ngapi? Muuzaji anasema kulluha bimiati wa khamsatin wa ishirina alfa rubia. Kulluha bimiatin wa khamsatin wa ishirina alfa rubia, hivyo vyote ni rupia 125,000. Hivyo vyote thamani yake ni rupia 125,000. Sawa, bimiati yani 100,000 wa khamsatin wa ishirina, khamsati wa ishirina, 25. Hiyo alfa manake elfu. Kwa hiyo wa khamsatin wa ishirina alfa rubia na elfu 25. Yani vyovyote thamani yake ni rupia 100,000. Hiyo mia ni 100,000, 125,000. Nafundisha vizuri namna ya kusoma namba, maana namba huwa kidogo changamoto zinasumbua namna ya kusoma namba. Kwa hiyo kulluha, hivyo vyote, bimiatin ni 100,000, wa khamsatin wa ishirina alfa rubia, na rupia ni rupia 125,000. Ni rupia 125,000. Wa khamsatin wa ishirina alfa rubia. Kwa hiyo darasa letu la leo linaishia hapa. Tukutane siku nyingine Mwenyezi Mungu akitujalia.